Stanley Eribo, it's your time. Huyu hapo Eribo tayari kwenye mzani. Imesoma ngapi huko?
71.7.
71.7. Sasa ni zamu ya Champes. One time Hassan Mwakinyo. Ngapi huko?
71.7.
Fight ipo ama haipo?
Uzito umekaa, fight ipo.
Uzito umekaa, fight ipo. Now the time to listen the Stanley Eribo from Nigeria. Tell us, welcome.
Salam alaikum, Tanzania. Greet you.
Walaikum salam.
I'm happy to be here and I really appreciate the organizers, the big time promotion, and the expensive fight. It is a big one. Yeah, I'm here for the business. I'm here to take on Hassan Mwakinyo. I'll be hearing Hassan terrorizing the continent of Africa, but this fight is going to be exceptional. Boxing Day is going to be exclusive. I invite every one of you from far and near. Tell your fans that Edo Boy Stanley Eribo is on the Tanzania to take on Mwakinyo.
Do you think you can defeat your opponent, and on how?
Sure, this is not the first Tanzania I'll be taking. I'll be taking some several Tanzania, but this is not different. I'm going to win him. I'm going to defeat him. Sure.
Thanks. Hassan Mwakinyo, umemsikia hapo. Opponent amesema, naogopa kusema hili, amesema kuwa hauna tofauti na ambao mabondia ambao ameshawahi kucheza nao leo kutokea hapa Tanzania. Unasemaje?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika familia kubwa ya boxing. Nimefurahi kuona mashabiki wengi na kocha pale Mbarukweli, nimefurahi kumuona mpaka leo yuko kwenye game na katika watu ambao wanaipambania tasnia sana. Kitu kimoja napenda kusema kwenu mashabiki, msiendelee kutugawa mabondia, msiingie katika bifu zetu, kwa sababu mwisho wa siku nyinyi mnawasapoti maboksa ambao kwa pamoja kushirikiana na mimi au na sisi ndio tunafanya tasnia yetu kuonekana imeendelea leo. Nitoe na shukrani zangu za dhati kwa familia yangu, washikaji zangu wote ambao wamesafiri wamekuja hapa, na hata ambao sio washikaji zangu lakini wamekuja kwa niaba ya kuwasapoti maboksa wenzangu ambao nitashiriki nao ulingo kesho. Nimesikia aliyoyazungumza huyu brother Men, lakini ni kawaida ya kila mtu anayefanya ibada kuwa na uhakika wa kwenda peponi, lakini uhalisia wa kweli hatima ya pepo ya mtu anayejua Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mi sina mengi ya kusema, na nitamani sana siku ya leo itokee kwenye maisha yangu. Nafikiri hakuna sababu itakayoweza kufanya pambano litokee unless promoter Semunyo awe amekufa. Kwa heshima kubwa ambayo tunayo kwenye boxing, tunaweza tukasema lisitokee kesho, litokee siku nyingine, tumalize kwanza msiba. Lakini kulingana na afya za watu wote waliokuwepo, na tuna matumaini makubwa na kesho, ila adhiri kisasi kitafanywa.